Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe. Ni kwamba kuelekea albamu mpya ya Diamond Platnumz, ambapo tunajua kuna albamu kali inayokuja, ni kwamba alikuwepo kule nchini South Africa, lakini pia ameweza kurejea Bongo na kuelekea kule nchini Zanzibar, lakini pia baada ya hapo ataelekea kule nchini Kenya. Sasa kuna bonge moja la collab ambalo litaonekana tena kwenye albamu ya Simba. Kitu ambacho unachotakiwa kukumbuka ni kwamba nyimbo ya Gere kati ya Simba pamoja na Tanasha ilifanya vizuri sana na iliweza kiukweli kufanya maajabu makubwa sana, hasa hasa katika muziki wa Tanasha iliweza kumpa mashabiki wengi sana na pia kuweza kumtambulisha kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Sasa zilizo chini ya kapeti ni kwamba Simba pamoja na Tanashadonna Oketch wanategemea kutoa wimbo wao mpya, na wimbo huo utapatikana katika albamu hiyo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Simba anataka sasa hivi kuweka albamu yake, kutoa albamu yake mpya ambayo kiukweli itazipiku albamu za Harmonize na Alikiba, kitu ambacho mashabiki wengi sana wanasubiria kuona Diamond pamoja na TanashaDonna Oketch wakitoa ngoma mpya. As you know, Tanasha sasa hivi anafanya naye ngoma zake, lakini pia katika albamu mpya ya Simba inasemekana kabisa kwamba Diamond pamoja na Tanasha watakuja kutoa ngoma yao mpya na itapatikana kwenye albamu mpya ya Diamond Platnumz, na albamu hiyo bado hatujajua jina ni lipi, lakini inasemekana kwamba Simba anataka kuja kumpoteza kabisa Harmonize, lakini pia kuweka rekodi ya dunia ambayo kiukweli itamsaidia yeye mwenyewe kama Diamond Platnumz kuweza kujijengea mashabiki wengi ndani na nje ya nchi, kwa sababu albamu hiyo itaweza kumsaidia kumuingizia pesa, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anaweka rekodi ambayo hakuna mtu yote atakayekuja kuivunja. Kwa hiyo ni kitu cha muda tu, na muda si mrefu utakuja kuona ngoma mpya kati ya Simba pamoja na TanashaDonna Oketch. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.